Anaambiwa kwa siku ale yai moja labda asubuhi tu, jioni anywe kitu kidogo tu katika juisi au ale tunda moja. Sasa hii namna ya hamia kwamba yeye kumbe anafanya tiba, anafanya kinga, hatuwezi tukaijua sisi kama ni amefunga. Ukiwa tukimpa chakula bwana, hapana bwana, hapana mimi bwana, umefunga mwenzetu? Hapana, sijafunga. Mbona huli sasa? Hatujui kama umefunga au mwisho wa mtu atahukumu bwana, bwana wacha Mungu bwana, hataki kujulikana ibada zao, tutamuona kama amefunga, kumbe hayuko katika saumu. Sasa nia ndio inakuja kupambanua vitu hivi kwamba hapa ni ibada hii saumu na hapa ni hamia hii saumu. Kama vile Mtume alituambia sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Wame discover sasa hivi scientist kwamba mtu akikaa na njaa kuna namna fulani ya mashine zile za digestion zinakaa vizuri, zinaondoa bakteria zilizobakia, na watu wanaitumia ulimwenguni kujiweka miili yao fiti, kujiweka miili yao vizuri. Ile fitness wanaoitafuta, mambo ya diet yanatokana na jambo kama hilo. Kula kula sana ni mitihani. Sema ndio basi mwanadamu mara nyingine anajengeka tu ule uroho ulivyo. Kwa hiyo ikaonekana hapo na mfano wa hivyo lazima tutie nia. Kwa hiyo kutia nia ni lazima. Wala yumayizu bainahu wa baina imsaki alhamia, inakuwa ifahamiki kati hiyo na kujizuia ni faqad au faqad at'am pia wa sharab. Au inawezekana mtu unamwona hali amekosa chakula na kinywaji. Kuna watu wanakosa chakula. Ndio katika hikma pia za kufunga kuzoezesha wale wenye uweza wajihisi kidogo, kumbe ukikaa na njaa unataabika namna hii, itakuwa wale wenzetu ambao hawana wanataabika sana. Basi itabidi mimi nifanye juhudi kila mwisho wa mwezi nimpe huyu bwana mchele, mafuta, ili aende vizuri. Ataingia huruma kufanya namna hiyo. Ikiwa kama haipatikani katika maisha yake hata kidogo, ile huruma haiji, kwa sababu anaona kwamba yeye saa zote hajahisi kitu kinachoitwa njaa. Na ndio watu wanaona kwa mutakabiruni sana, watu wenye kufanya kiburi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukaa na njaa hana kitu cha kula. Kwa hiyo hatujui sisi, isipokuwa nia ndiyo itamwekea sawa. Lakini sasa ikhtalafu fi masail, wametofautiana wachuoni katika hii nia ni wajibu, kwamba hakuna alokwenda kinyume kwamba nia ni lazima utie nia katika saumu, lakini wamekhtalifiana masala tofauti tofauti, wamekhtalifiana. Swala la kwanza kabisa waliohtalifiana, je, nia ni kila siku ya Ramadhani au sio kila siku ya Ramadhani? Tutakoma hapa kutokana na wakati. Topic yetu hii tutaendelea nayo kunako majaliwa kesho inshallah. Uangalie kwamba walichokhtalifiana ni nini katika hii, kwamba je, nia ni kila siku tutie na waitu na waitu au inatosha tu mara moja? Tutakuja kuelezana masala kunako majaliwa kesho, Mwenyezi Mungu akituwafikia. Kwa haya machache, kama kuna swali lolote moja mpaka mawili kwa maudhui ambayo tulizungumza au inafungamana na mada ya somo, fa yatafadhal mashkura. Na kuna swali lolote? Haya, dhahiri kwamba mada imefahamika na walio alhamdu, makumbusho ukumbusho unaendelea kila sehemu kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wewe tu utayari wako kuelewa haya mambo, kwa sababu ni wajibu wa dini yako. Ndio maana ukaambiwa hakuna udhuru sasa hivi. Na kikawaida sasa mtu ambaye hajui sheria hapewi udhuru kwa kutokufanya. Wewe hujafanya kwa sababu mimi sijui sheria ndio maana sijafanya, au pewe udhuru, utaingia tu kwenye nini? Kwenye masulia. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache, tuwe miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Ihdina sirata al-mustaqim, sirata alladhina. Mara nyingine ni uzuri kuuliza swali katika jamaa kwa pamoja ili watu wapate faida. Kuna mwingine sengine alikuwa hana hata fikra ya kuuliza lile jambo, lakini linamtatiza kila siku. Kwa hiyo ni kuuliza, sio kwamba hapa tunatoa chance ya maswali mtu haulizi, kisha ukitaka kuondoka hapa anakuja mtu, swali langu bwana, na swali langu. Sasa inakuwa kidogo, labda ikiwa swali kama hilo ni Ni confidential, hapo tutakuwa hatuna tabu, yani jambo la kisiri tena hapo tena hatuna, lakini ni jambo ambalo la watu kupata faida, bora uliulize publicly watu wapate faida. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna fa innaka ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج علينا المسلمين. صلى الله عليه وسلم على النبي وعلى آله وسلم. الحمد لله.
Inshallah tukumbushe vile vile darasa la tafsiri ya Qur'an hapa msikitini baada.